Bado shida iko pale pale. Kwa hivyo mimi nina imani ya kuwa Dr. Nuh 2022 ndio atakuwa ni governor wa hii Tana River, na Dr. Nuh akiwa governor hapa, nadhani hii shamba kama sisi tumeweza kufanya shamba kama hii na mikono yetu, ambaye tunahitaji tu kusaidiwa tu mahali kidogo ili tufaulu mbele. Kweli Dr. Nuh atashindwa kututengenezea hii shamba eh? Sidhani kama hiyo itakuwa ni tatizo. Sisi shida yetu kubwa ukulima, nafikiri ndio uti wa mgongo wa hii jamii ya Wailwana, na sisi tayari tumeonyesha mfano ya kuwa tushatengeneza hii shamba. Kwa hivyo hapa hii shamba sote tukija hapa na bado shamba ipanuliwe ikuwe kubwa, eh? Maji ikuwe imewekwa maji, tutaenda kuomba msaada wa chakula wapi? Ama pesa tutaenda kutafuta pesa wapi? Hata kazi ya mtu sitaenda kutafuta kazi kwa ofisi, mimi kazi nitafanya hapa eh?
Salisha pesa hapa.
Zani, kama pesa iko hapa nitaenda kutafuta pesa mahali kwingine? Kwa hivyo sisi tatizo letu ni hii shamba iboreshwe, tupate maji ya kutosha. Unaona hapa saa hii ni mabua. Saa hii ukitembea kwa wale wenye wamelima hapa, hutaona hata gunia moja yenye amevuna. Mimea imekauka kwa sababu ya ukosefu wa maji. Wanyama naye pia wamevamia kwa sababu ya njaa. Ukienda area hii yote hakuna mahali watu wamelima eh? Ukizunguka hapa yote utakuta hakuna mahali. Kwanza wale hawa wafugaji wote wamekuja hapa kwa sababu wameona afadhali, yani hapa iko afadhali, sijui kuna nyasi kidogo kidogo green sijui. Kwa hivyo wote wamekuja hapa, tunasumbuana na wao hapa usiku mchana, mapunda, ng'ombe, nini hapa, na hiyo yote ni hali ya ukame ile yenye iko. Kwa hivyo jamii ya Wailwana tusipotoshwe. Saa hii imebaki siku chache kabisa, imebaki siku chache kabisa, na ni wakati ya sisi kuona ukweli wa ile mahali tunaelekea. Ukweli ndio huu, ukweli ni wa Dr. Nuh. Alituma kwanza ndugu yetu hapa Ali Abasi akaja akaongea na sisi, na leo amekuja yeye mwenyewe. Wale wengine wako wapi? Mnawaona eh?
Hakuna. Hakuna.
Wale wengine mnawaona? Sasa kweli hao wako na haja na nyinyi? Aya, mimi nimemalizia hapo, asanteni sana.
Mimi naitwa Alishora, pia mimi ni headman area hii.
Sauti, sauti.
Langu ni mafupi tu. Katika wale ambaye viongozi wale wametukujia area hii, upande wa governor ni Dr. Nuh peke yake. Yeye ndio mtu wa kwanza ambaye ametukujia, wale wengine hatujaona. Na sisi kulikuwa na kikao hapa mambo sasa, na ile ahadi tulichukua, hakuna mtu mwingine sisi tulichukua naye ahadi, tulichukua ahadi na Dr. Nuh peke yake. Wale wengine walifeli ile kikao, waliitwa hawakuja, na yule pia alikuja katika ile nini yake alifeli. Baada alifeli yeye, sisi tukaondoka na Dr. Nuh tukachukua ahadi. Sisi hiyo ahadi hatujabadilisha. Unajua sisi ni Waislamu, ahadi ni deni. Kwa hivyo hakuna mabadiliko, sisi bado tuko na Dr. Nuh mpaka tu aingie nini county.
Kaunti kabisa, inshallah.
Ile kitu tena niko naye, Mwenyezi Mungu akileta baraka zake kwa Dr. Nuh, ile kitu mimi namuomba. Tuko na shida ya mwalimu wa madrasa. Ukipata mwangaza utuangalilie huyu mwalimu wa madrasa.
Yake ni shida shida, analipwa na wazazi, saa ingine halipwi. Kwa hivyo Mungu akileta baraka zake, huyu mwalimu wa madrasa, naomba usaidizi huo upande wa mwalimu wa madrasa.
Naitwa Sofia Abdalla. Mimi ndio chairlady wa huu mradi wote kwa hapa. Napenda kwanza kutoa shukrani zangu kwa sababu kati ya viongozi wote wenye wanakuja kuomba kura hajaifika hapa Shabani, lakini jana ni kama Mama Rehema ametufungulia mwangaza. Jana Mama Rehema tulikuwa naye hapa, na nashukuru leo dokta pia amefika hapa. Sasa chenye ningependa kuomba kwanza, sisi mara nyingi kila kiongozi akija, sisi tunamlilia tu kuhusu hii shamba, na tuko na imani kama dokta atapita, na inshallah atapita. Na dokta kama atapita, tunaomba hii shamba kweli tunalima, tunang'ang'ana sana, lakini hakuna chenye tunavuna kusema kweli. Tukaweka mahali tukasema hii ndio tumevuna. Shida ya kwanza ni maji. WFP amekuja ametuwekea sola, huo mradi mpaka leo haujafunguliwa, sola hazifanyi vizuri, tumeachiwa hivyo hivyo, hatuelewi mbele wala nyuma, hatujui ni nini inaendelea, tumeachiwa hivyo hivyo, wameenda. Kija kuna fence pia, ile kidogo yenye tunabambanya tunafanya, wanyama tunakula na wao mpaka tunaenda, hakuna kitu inatoka. Kwa hivyo tunaomba kama dokta, Mwenyezi Mungu atajalia tarehe 9 uingie kwa kiti. Vile umekumbuka leo ukafika hapa, basi ukimaliza, ukishapitishwa huko uturudie tena uje sasa tuelezane vizuri zile shida zetu vizuri, alafu uweze kutusaidia. Kija kwa muungano, sisi tuko tayari kama Wailwana, lakini kuna jambo.
Siku njema kwa sababu gani? Gavana wetu mtakiwa, si mtarajiwa, ni mtakiwa, kwa sababu ni sisi ndio tutamwezesha akuwe gavana hiyo tarehe 9, si ndio? Huu mwezi. Sasa mimi sitarefusha mambo maneno. Mikutano tumefanya, tuliona naibu wa gavana alitufikia, tulipata ujumbe wa kutosha na akamwahidi kwamba gavana mwenyewe atatufikia. Leo amefika hakufika? Amefika hakufika? Sasa Waingereza wanasema from the horse's mouth. Unajua ni kwa nini? Yaani from the horse's mouth inasema kwamba yani tutapata habari kamili, ile habari kamili. Unasikia taarifa ikisoma, unasikia habari kamili. Sasa habari kamili inapatikana kwa mheshimiwa mwenyewe na yuko hapa. Pia ningetambua mama mtarajiwa wa Tana River, woman rep wetu ambaye naye anaandamana na wageni wetu. Kwa hivyo sitarefusha maneno, nitapitisha kwa mzee Said Radu atupatie mwelekeo, aendelee kukaribisha wageni wengine, Ayu na wale wengine.
Wakati alitufanyia, alikuwa bunge, alifanya nini? Alijenga nini? Aliwapea nini vijana? Alipea nini ingine? Haya, kitu ingine aliwatambua wakulima wengine walipea Dr. Nuh wakati alikuwa bunge, alijengea sisi mambo mzuri sana. Si ametujengea Hirimani Bridge? Si hata saa hii mnavuka nayo, kuna repair imefanywa. Asante sana. Sasa fanyeni hivi, Dr. Nuhu wakati wake si aliwapatia watoto wakulima shamba? Mulipewa? Nyuma yake mulipewa? Dr. Nuhu nyuma yake shamba zile alipeana 30, mulipewa? Tulipewa, lakini hatukufanyiwa. Lakini hamkufanyiwa. Ndio. Si ile ile mahali inakaa. Imekaa ile ile mahali. Kwa hivyo mtu hawa anajisifu nayo kazi ile amefanya. Dr. Nuhu ametuletea Deputy President William Ruto Hapa Bura amileta ama hajaleta? Si amileta? Village 6 helicopter ameshuka, mkapewa nini? Mkapewa nini? Mkapewa nini ingine? Kenya Seed? Ile mbegu ya mlipata ama hamjapata? Kwa hivyo mtu hujivunia ile kitu amefanya. Ilikuwa miaka mita? Miaka mita? Na alikuwa leo akienda governor account, si tutanona? Hey! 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 Asante sana. Sasa kina mama, vijana, wazee, kile iko. Kile iko. Tena! Tosha, tosha. Sasa hapa sijamaliza vijana, tutulie kidogo. Sasa Dr. Nuhu, hao wakulima wanashukuru ile miaka 5 ulikuwa bunge, tunajua ile kazi ulifanya, shule vitu, shule ulijenga ya kutosha, walimu hawaja, watoto hawajafukuza, watoto walisoma, umenunua vitabu nyingi. Tunaijua wale wanaoelewa, ambao wale hawaelewi, sasa utalazimisha watu yote si sawa. Kwa hivyo waje hala. Kwa hivyo sisi tumeshukuru ile miaka 5, ile miaka 5 ulipotupatia hizo vitu, hiyo vitu hakuna maendeleo yote tulipata nyuma hii. Ukweli tukifata, kulikuwa na zamani tunasema kulikuwa na serikali ya Mariole. Mariole mnajua Kikoi. Lakini nyuma tulipata serikali ya Maembe. Maembe haina maana, ameanguka. Maembe ameanguka. Sasa ile miaka 5 hii serikali saa hii ambao anataka kutoka aliingia, tulipata nini? Watajivunia wapi? Kwa hivyo jameni, jameni, kura yetu tupatie Dr. Nuh Nassir.
Tosha!
Saa hii tusidanganyane, kuna ndugu yetu ako dubiti yake ni Muilwana, anaitwa jina Ali Abbas. Ali Abbas, simama kidogo akuone. Ali, Ali, Ali. Sasa hiyo ndio tunaomba tuwapatie wasichana hii yetu leo wanakuja kuchukua, na wakuwe nini wakienda kule. Dr. Tosha, mnajua Dr. ikiwa bunge alifanya nyinyi vizuri na alikuwa aliwafanyia mengi na mengi zaidi. Kwa hivyo mimi sitaongea zaidi, nitaleta mtu mmoja karibu yangu kabla ya wazee wale wengine, tutaongea kidogo kila mtu. Kijana mmoja anaitwa Bashir Abdullahi, kidogo ni jirani yangu huyu na ni headman jirani yangu kabisa, yule ako karibu na mimi. Karibu, eleza wawili. Nitampatia huyu kidogo kwa vile.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wageni waheshimiwa, wananchi kwa jumla, assalamu alaikum. Wale wa Kristo, Bwana asifiwe. Nafikiri hatutaongea mengi, tutapatia uwanja wenye wamekuja kututembelea nao tusikie zaira zao, si ndivyo? Nikiongeza hiyo, hakuna haja tudanganyane. Tana River kiongozi ile tulipata tangu mwaka wa independent, yani tuseme ukoloni, Bura ile kiongozi tulipata ni Daktari Nuh Nassir peke yake, hakuna mwingine.
Haswa sisi wakulima, isipokuwa daktari, nani alitupatia hata permende? Hakuna, hatujawaona. Lakini yale daktari alitenda mpaka leo tunajivunia naye, si ndivyo? Tunajivunia yale ametuachia. Tukisema moja mbili, ile bridge watu walikuwa tunalipa 200 kuvuka mvua ikinyesha, sasa hii tunavuka free, si ndivyo? Ile hospitali ametujengea wakulima village 6 ndio hiyo ndio ifungwa mlango. Ati juzi ndio amefungua daktari, ati meja amefungua juzi kutufunga macho, lakini tunajua ni kutufunga macho. Kudanganywa imeisha. Tunataka haki na ukweli, si ndivyo? Daktari wapi Kairo? Kairo wako wapi? Kairo na daktari, uwanja wa kilimo ni yenu, msidanganyike. Uwanja, kura za wakilimo. Nilikuwa naulizwa kila siku nikitembea kwa jiji nikisema mpatie Kairo kura, wananiambia hii Kairo anakaa namna gani? Kairo ndio huyo, Kairo ndio huyo, mumeona Kairo? Mimi sitaongea mengi. Tumelalishwa mwaka ngapi? Mwaka 10 bila maendeleo, bila chochote. Lakini layo hiyo mwaka 10 iliisha hivyo hivyo. Mwaka 10 tutaongeza 5 tena ya kulala? Hatutaongeza ya kulala. Daktari na Kairo siwadanganyi, wala sina nafasi ya kudanganya mtu mimi. Kura wa Amani Primary ambayo itatoka kutoka village 4 na 5, village 4 na 3, hamwezi kosa moja mbili ambayo itapita kwa mwingine, lakini nyingi itakuwa yenu. Daktari, ile ujumbe nakupatia, sisi mwaka 10 tulikuwa yatima, lakini leo tunafurahi baba amekuja. Baba ni nani? Daktari. Kijiji ya wakulima wanataka dawa, na hatutaki dawa kutoka hospitali, hatutaki dawa kutoka hospitali, tunataka dawa kutoka daktari. Na hiyo ni nini? Maendeleo, maendeleo. Usiwe na wasiwasi, pamoja na woman rep yako wapi Kairo, msiwe na wasiwasi. Yale sasa ile hesabu tunapiga ni kusema nini? Mwaka huu 5 wakiingia watamaliza 30 ama ikifika 20 ni mwaka 5 tu ama tuna ile hesabu tunapiga, mtakuwa kiongozi miaka 30 ama ni miaka 5. Hiyo ndio hesabu, hakuna hesabu nyingine kwa wakulima. Hesabu nini? Daktari akiingia na Kairo akiingia watakuwa 30 years ndani ama 20 years. Hiyo tu ndio hesabu tunapiga.
Sisi ni wakulima, nataka siku
Ya pili, wakulima wa village 3 na 4 nawauliza, kuna kiongozi yote wakati shule inafungwa ameshakanyaga Amani Primary na akaona namba 1 na namba 2 na akapatia zawadi isipokuwa nani? Hakuna mwingine. Watoto yetu mpaka saa hii hakuna siku mtu amekuja kiongozi yote nyuma ya daktari amekuja kukaa wakati watoto wamefanya mitihani akasema nataka kuona namba 1 na namba 2 na namba 3 nimpatie zawadi. Misho ilikuwa wewe. Hakuna mwingine ashawahi kanyaga shule yetu. Mama, kina mama, nyamazeni kidogo. Daktari, maendeleo umetuletea, umetufungulia mashamba mpaka Mete, lakini ile madhenge uliveka imerudi pale pale. Sisi vijana tulipatiwa shamba, hiyo shamba tangu kutupatie imekufa hivyo hivyo. Tunaombea wewe Mwenyezi Mungu, na tutafanya juhudi na tutakupitisha insha Allah. Uwanja ni wako, na nitakaribisha headman wa village 3 aongee moja mbili. Headman ya village 3, karibu kwa uwanja. Asanteni.